Yes, bwana mambo vipi? Hii ni Travel TV na mimi ni Mbushi Kwilasa. Leo bwana tupo kwenye safari ya kuelekea Migoli. Kwa nini Migoli? Na kuna nini Migoli? Lakini safari yetu tunaianzia hapa palipo na alama kubwa ya Manispaa ya Iringa. Nyuma yangu kama ambavyo unaona ni eneo hili la mnara wa saa. Hili ni eneo maarufu sana kwa wakazi wa Iringa na hata mgeni unapofika Iringa basi hapa ni miongoni mwa sehemu maarufu. Sisi tunaianza safari hapa ya kuelekea Migoli na tutakuwa na mambo mengi, tutazungumza na watu wengi, tutafahamu mengi pia kuhusiana na safari hii na nini ambacho kitakwenda kutokea. Ambatana nasi katika safari yetu ya kuelekea Migoli, tunapoanza hapa mpaka ambako tutakuwa tumefika, yote utayaona mengi ambayo yapo kwenye safari hii. Nifuate mimi kama ambavyo unashuhudia hapa, mtazamaji wa Travel TV. Hii ni safari ya kuelekea Migoli na hapa unapoona hawa ni miongoni tu mwa wale ambao wanaelekea safari hii, na hapa nitazungumza nao angalau kidogo, tusikie kidogo wanazungumza nini kuhusiana na safari hii. Brother, ni mambo vipi?
Poa.
Nzuri.
Poa.
Nataka kufahamu kwa majina gani?
Nixon.
Nixon. Kwa nini unakwenda Migoli?
Hii ni project kwa ajili ya kukuza mpira wetu. Kama mnavyojua Iringa tunajitafuta bado kwenye swala zima la mpira. Nadhani hii ni moja project ya kujenga ya kukuza mpira wetu na tutafika hapa ambapo tunapohitaji bila shaka.
Sawa, shukrani. Bwana Zando, kama kawa.
Kama kawa.
Vizuri?
Niko good.
Heri kabisa.
Ah, Mungu mwema.
Kwa nini unakwenda Migoli?
Kwa sababu nimeamua kwenda kama kutalii tu, kwa sababu kule si kijijini.
Unakwenda kufanya utalii.
Kule naenda kufanya utalii wa samaki.
Bwana, kwenye mabonanza kama haya watu wengi pengine wamekuwa hawana hamasa hii ya kwenda na nini. Pengine nini ambacho wewe unaweza ukawaambia vijana wa Iringa na kuhusiana na mpira na mambo kama haya?
Kwanza bonanza kama hili linahitaji wewe mwenyewe ujitoe, kwa sababu tunaenda kushinda kule siku nzima. Labda wengine watakuwa wapo busy na kazi zao. Ndio hivyo.
Pengine nini ambacho ungeweza kushauri pengine hata kwa wadau kwenye swala pengine kudhamini safari kama hizi na mambo mengine?
Wadau waweze kujitoa, kwa sababu wachezaji tunajitoa kwenda kucheza, basi na wadhamini waweze kutuunga mkono ili kupush.
Sawa. Niko na brother hapa. Huyu ni miongoni mwa wale ambao wameratibu safari ya kwanza na safari hii ya pili. Hebu tuambie majina yako.
Kwa majina naitwa Steven Sostenes.
Kwa nini safari ya kwanza mmeratibu safari ya pili? Kwa nini?
Faida tuliyopata safari ya kwanza imetushawishi zaidi kuratibu hii hapa na inayofuata zaidi na nyingine na nyingine.
Unaweza kutuibia kidogo si?
Yaani ujue mpira uko nje zaidi ya dakika 90. Mpira ni kitu kikubwa sana nje ya uwanja. Urafiki, uhusiano, sasa ndio hizo faida kubwa.
Vijana wa Iringa ni miongoni mwa watu ambao wanatajwa kwamba pengine kwenye mpira ni kama kuna kuzubaa hivi. Unaweza ukasema nini kwenye eneo hili? Lakini pia kuna swala la watu kudhamini vijana.
Changamoto inachokuja, tuseme tuanze kwa vijana hapo. Akili waliokuwa nayo. Vitu kama hivi kama mabonanza yalikuwa nakosa. Ule muunganiko, ule umoja ndio hatuna. Kwa hiyo tukifanya vitu kama hivi kila wiki leo tunafanya, unapata sura mpya, sura mpya, sura mpya, sura mpya. Mimi naamini vijana wote tutakuwa na kauli moja na mawazo moja tu wote.
Kwenye swala la watu pengine kudhamini, kuwekeza kwenye mpira wa Iringa, nini ambacho wewe unaona ni changamoto na nini ambacho unaweza kwamba wanaweza wakaingia na ikawa faida?
Changamoto kwamba kwa nini wawekeze? Mimi naamini tu ni akili zao tu. Mimi naamini mfanyabiashara wengi wakubwa duniani wote wako wanawekeza kwenye mpira. Kwa sababu ndio sehemu ambayo itakutangaza kiurahisi mno. Kiurahisi, kiurahisi, kiurahisi. Tunawakaribisha tu. Wasifikirie au kusikiza maneno ya watu au kuangalia changamoto ambayo amepitia mwingine. Waje, tunawakaribisha tu.
Sawa, nakushukuru.
Asante.
Asante. Bana, huyu ni Steve. Sasa nilizungumza mwanzo hapa na Yahaya kidogo. Sasa nataka nimsikie kidogo kwenye hoja hii ambayo wamezungumza watu wengi kwenye safari hapa. Yahaya, kuna swala limekuwa likiguswa hapa. Kwanza kwenye namna ambavyo vijana wanajiweka katika mpira wa Iringa, lakini pia kwenye swala la watu kuwekeza kwenye mpira wa Iringa. Tuanze kwa vijana. Nini ambacho mnakiona kama pengine ni shida na nini ambacho mnaweza kikafanyika?
Cha kwanza niseme kumekuwa na changamoto ya nabii ya kubariki kwao. Hii ndio changamoto ambayo nafikiri inayopitia mkoa wa Iringa. Inawezekana sio Iringa na mikoa mingine, lakini Iringa itakuwa imezidi kwa asilimia kadhaa.
Kwa hiyo mara nyingi uwekezaji wa kuweza kuwawezesha vijana wa Iringa umekuwa ni mdogo, kwa sababu tunaamini tunawaona kila siku na tunaamini kwamba wao hawatakiwi kupata kile ambacho tunachokifikiria. Mara nyingine kwamba sio hao wanaokuja kucheza wana uwezo mkubwa kushinda hawa vijana wetu wa Iringa, hapana. Lakini kwa sababu tulishaiweka hiyo mentality kwamba watu wa Iringa wakienda kucheza mpira waende kucheza pengine ni bure au na vitu vingine, kwa hiyo hiyo ndio changamoto inapatikana. Lakini sambamba na hii pia inawezekana pia na vijana wetu pia wana changamoto zao pia. Kwa hiyo tuna kila sababu wakati tunatibu upande mwingine na pia na upande wa vijana wetu pia kuwaambia kwamba wanapopata fursa basi wazitumie zingine, kwa sababu tumeona pia hata wakati mwingine vijana wakitoka kwenda maeneo mengine pia wanarudi. Kwa hiyo wamekosa uvumilivu. Kwa hiyo pia tunaamini kabisa wakitoka wakienda huko wakivumilia, kesho na kesho kutwa pia na sisi tutahitaji sana kuwatumia hapa. Kwa hiyo tuondoe dhana ya kwamba nabii akubariki kwao, tuwatumie vijana wetu ili waweze kuweza kufanikisha soka letu Iringa. Mimi naamini katika hilo sana.
Kwenye swala la watu kuwekeza, pengine wafanyabiashara kwenye mpira wa Iringa na hata pengine kwenye mambo kama haya, safari kama hizi, nini kwanza ambacho nakiona wewe kinawarudisha nyuma na nini ambacho wanaweza wakafanya kuingia zaidi?
Uwekezaji kwenye mpira hasa mpira wa Iringa umekuwa na changamoto, ni kwa sababu kwa tumekuwa na rumors nyingi sana nje za kwamba fedha management imekuwa ni mbovu sana, hasa management ya fedha. Kwa hiyo sisi tunafikiri kwamba kila siku kuendelea kuaminisha management ikoje ili kusudi wawekezaji pia waweze kusogea. Unajua wawekezaji hawawezi kusogea kama management za fedha pia zimekuwa ni changamoto. Lakini tunaendelea kuwashukuru pia baadhi ya wawekezaji ambao pamoja na changamoto zote za Iringa na management kuwa sio nzuri, bado wamekuwa wakiendelea kutuamini sisi watu wa mpira na wadau wa mpira. Hapa utaona watu wengi wamevaa jezi ya Asas. Huyu Asas amekuwa mwekezaji mkubwa sana kwenye soka la Iringa, na sisi tunamwambia bado tunamhitaji sana aendelee kuwekeza, sio tu kuwekeza kwa maana ya haya mabonanza na hata mambo mengine pia yanayohusu soka. Lakini jambo lingine pia kuna wadau kama wakina Vunja Bei pia, na wao pia tunaona pia pamoja na changamoto ambazo zipo, lakini wanadhamini ligi, wanadhamini na mambo mengine yanayohusiana na soka. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana na tunaendelea kumuomba kampuni ya Asas na familia yao iendelee kuwekeza kwenye mpira pamoja na changamoto zingine, lakini tunaendelea kuiomba pia kampuni ya Vunja Bei na familia yao pia waendelee kuwekeza. Lakini pia hapa Iringa tu hatuna watu wao, tuna wadau wengi sana. Ukiangalia Iringa ina hoteli kubwa tu ambazo zipo, ina wafanyabiashara wakubwa, na tunapozungumza Iringa tunazungumza kuanzia wilaya zake zote. Kwa hiyo bado kuna watu, lakini pia kuna wadau wengine wanasiasa pia tunawahitaji sana. Ukienda tuna wabunge jimbo letu hili tuna wabunge na Iringa yote kwa ujumla tuna wabunge. Wengine pia ni wapenda mpira kabisa. Ukienda kule Mafinga kuna Chumi na wengine, lakini hapa Iringa pia tuna dada yetu Jessica pia. Bado hawa watu sisi tunawahitaji sana waweze kuwekeza kwenye mpira. Burudani hizi ambazo vijana wanazifanya zinatusaidia sana kuiona kwamba Iringa yetu inaweza kufanya kitu kikubwa sana.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Sawa bwana, safari ndio inakwenda kuanza muda mfupi kabisa kuanzia sasa, kama ambavyo unaweza kuona hapa. Sisi tunaondoka hapa kuelekea Migoli, tutakuwa na mazungumzo mengine tutakapokuwa njiani, lakini tutakapofika mambo mengine pia yataendelea kuzungumza. Ambatana na sisi, safari yetu inaendelea hivi.